Swala la utoro tunalikomesha na tutashirikiana na uongozi wa shule na pia nyinyi wazazi tutawashirikisha katika vikao ili kwa pamoja tuweze kuona ni namna gani tutatengeneza mwarobaini wa kuhakikisha kwamba tunazuia hiyo hali. Vyote hivyo vitu nilivyovitaja, upungufu huo nitavichukua na nitaviwasilisha katika vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi kupitia kamati ya siasa ya wilaya, lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge Nicholas George Ngasa nilimpa mwaliko, maana baada ya kuletewa barua ya mwaliko huu, mimi kama mimi mwenyekiti wa vijana sina baraka za kuja hapa. Nikaipitisha ofisi ya katibu wa CCM wilaya kaibariki. Mimi Nanga ni nyumbani. Mimi nimelelewa na wanananga, na hapa ardhi niliyoikanyaga hapa leo ndio ardhi iliyonipa maarifa ambayo hata siku ya leo nikienda kaburini siwezi kuyasahau. Ardhi hii ndiye iliyepanda chembe chembe za harakati zangu za kuzifikia ndoto zangu za maarifa. Ndugu zangu, tumepita kwingi sana, lakini mzizi mkubwa na mkuu ni hapa Nanga Sekondari. Mimi ninapoiona Nanga Sekondari naona mafanikio yangu na naendelea kukumbuka mengi sana niliyopitia. Ndugu zangu, leo sio jambo la kuongea sana zaidi ya kuendelea kuwaasa vijana wenzetu wanaoenda kuhitimu katika elimu yao ya kidato cha 4. Mimi naamini mtafaulu wote tena kwa daraja la kwanza, mkizingatia tu kumtanguliza Mungu na kuondoa hofu. Sisi tuliofikia hatua ya kielimu hatimaye tumeweza kumaliza vyuo vikuu na kupata shahada ya kwanza, na sasa hivi tunatafuta shahada ya pili. Tuliamini katika Mungu kwamba yupo na kuweza kushinda vita vyote dhidi ya wadhalimu. Ndugu zangu wahitimu, kumbukeni kwamba baada ya kumaliza elimu ya sekondari sio mwisho wa elimu. Na maarifa ambayo mtakayokuwa mmeyapata, tunataka tuone hayo maarifa yanaenda kuwabadilisha huko mtakapokuwa mtaani. Ndugu wahitimu, kumbuke tu kwamba Mungu atawajalia mtaendelea na harakati zenu za kidato cha 5 mpaka chuo kikuu. Lakini baada ya kumaliza hayo masomo yenu ya elimu ya sekondari au ambao mtakaoishia elimu hii, msisahau kwamba sasa hivi tuna changamoto ya elimu. Ndugu zangu, msitegemee sana elimu katika kuboresha maisha yenu, ila muitegemee elimu mtakayokuwa mmeipata hapa, mwende mkajiongeze kutafuta ujuzi wa ziada. Nendeni mkatafuta ujuzi wa ziada kwa kipindi hiki mkiwa mnasubiria matokeo ya kidato cha 4 kutoka. Nendeni mkajiunge kutafuta fani mbalimbali. Kwa bahati nzuri katika wilaya yetu ya Igunga, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuja kwenye ugeni wake, nadhani mwezi wa 4 hivi, alituweza kutuzindulia VETA moja kubwa sana yenye thamani ya bilioni 5 na point. Kuna ujuzi pale unatolewa ambao mtakaobahatika, nendeni pale au muwasiliane na sisi ofisi ya katibu wa vijana tuwapatie miongozo namna gani ya kujiunga na kile chuo. Mjifunze ushonaji, watoto wa kike na vijana wa kiume, ili muweze kupata fani ndani hata ya miezi 3 au miezi 6, mwisho wa siku muwe na fani yenu. Baada ya kupata elimu yenu unaweza kuwa na degree nzuri sana, lakini mwisho wa siku huna sehemu ya kuiapply. Kwa pale mtakapokuwa na kitu cha ziada cha ujuzi kitaweza kukusaidia wewe. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa engineer, lakini unaweza kuwa na fani ambayo utaweza kujiajiri mwenyewe. Dunia nzima kote sasa hivi tuna changamoto ya ajira dunia nzima. Hata serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, licha ya kwamba inatoa fedha nyingi, lakini haina uwezo wa kuajiri watu wote waliosoma. Kwa takwimu ambazo tulizonazo katika bodi ya mikopo TCU, takribani wahitimu wa vyuo vikuu nchi nzima wanamaliza karibia 100,000 na point. Je, serikali itakuwa na uwezo wa kuajiri hao katika fani tofauti tofauti? Jibu ni hapana. Kwa hiyo twendeni tukatumie muda wa ziada tutakapokuwa na wazazi wetu kwa majumbani, tuhakikishe kwamba tunatafuta ujuzi wa ziada. Lakini nihakikishe kwamba nendeni mkatumie muda wenu mwingi na muwe kiungo katika kutafuta maendeleo hasa ya familia zenu. Ndugu zangu, msipofanya kazi, mwisho wa siku itakupelekea kujiingiza kwenye makundi mabaya. Na hivi ulikuwa umeshazoea asubuhi kuamka, mwisho wa siku mama anakwambia twende shambani, utaanza kumkimbia na kuanza kujiunga na magenge mengine ambayo hayana tija. Nendeni mkatumie njia zenu za halali katika kujitafutia kipato na kuwasaidia wazazi wenu, ili pengine kitu walichokitoa kwa ajili yenu mwisho wa siku muweze kuwarudishia. Lakini mwisho kabisa niwapongeze sana walimu. Walimu mnafanya kazi kubwa, Na sisi tunatambua na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inatambua kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia moyo, na tupende kuamini katika Biblia. Ndugu viongozi, mnakumbuka kwamba hata ukisoma maandiko matakatifu yanasema, hata ukisoma Mithali 13:16, naombeni muondoke na hii mithali, hatimaye walimu wenzangu itaenda kuwatia moyo sana. Tunasema Mithali 13:16, kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Hivyo nyie walimu wenzangu mnaendelea kutumia busara zenu katika kueneza maarifa kwa wanafunzi hawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanafunzi hawa wamefanya kazi nzuri na watafaulu wote, lakini busara zenu ndio zilizotumika kupitia kiungo adhimu Mwalimu Mzimia ukishirikiana na mtendaji wetu ambaye anasimamia elimu kata, kakaangu nimemwona hapa. Tumieni busara zenu kuhakikisha kwamba hawa watoto mnawaendeleza na yale maarifa mliyopatiwa na Mwenyezi Mungu basi mnayasimamia. Lakini pia ndugu wazazi, niwapongeze. Bila nyinyi hawa watoto wasingefikia hii hatua. Kuna walezi pengine hao watoto ni yatima, lakini kuna baadhi ya walezi waliamua kutumia vitu vichache walivyonavyo kuhakikisha kwamba hawa watoto wanamaliza masomo yao. Niwapongeze sana wazazi wenzangu, wazazi wangu kwa kazi kubwa mlioifanya kwa watoto hawa. Na ndio maana mjawa nyuma kuja kuwaunga mkono. Mimi niwatakie kila laheri, lakini ndugu zangu na nyinyi wazazi, naombeni muende mkasome katika Mithali 22:6. Mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hawa vijana wenzangu, tunatamani sana baada ya kumaliza kidato cha 4 waendelee na masomo yao mpaka elimu ya chuo kikuu. Lakini tunatamani sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapowajali afya njema na maisha marefu waende katika rika la uzee. Basi tunataka katika kundi hili la vijana wenzangu tupate wazee wenye busara. Kwa hiyo nyinyi wazazi mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba hawa watoto mnawapokea majumbani ili muendelee kuwalea katika maadili mazuri ya kumpendeza.